The person you have called is not reachable.
Haya.
Umesema tunaingia hivi, si ndio?
I think.
Ati you think? Haujui huku?
Sasa mimi ndajuaje huko na hata mimi nafika huko for the first time.
Actually, map inasema tumefika.
The person you have called is not reachable.
Na ni nini mbaya? Mbona uko na wasiwasi?
Notify you when the mobile subscriber is back.
Kidogo tu. Kidogo.
Sorry, the number you have dialed is not in service. Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki.
Ah, tumefika. Price ni 840, eh?
Oh, sawa. Kidogo tu, kidogo tu.
Ah, okay, sawa sawa.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Sasa mbona huyu ako mteja? Na hiyo line yake ingine ina ring na hashiki.
Amelala.
I don't know.
Alikwambia house number.
Ama acha ni try kucall best yake nione.
If you know the house ni sawa. See, you just pay, alafu wewe uende tu mtafute kwa nyumba.
Kwani uelewi? I can't pay.
What do you mean?
Sasa ilikuwa si niende alikuwa lipe hii Uber. Mimi kwa M-Pesa niko na 70 bob peke yake.
What? 70 bob. Msichana mrembo amejipodoa uko na shilingi 70 mbele nyuma.
Hello, Wendy babes. Unaweza kuwa na thawa unisaidia ke nimekwama. Nitakurefund kesho kesho. Guy.
Jesus.
Basi uko na ngapi?
Ona. Basi uko na ngapi hapo?
Si nimesema 70 bob. Ake isoya mbele ya Mungu ni hiyo iko.
Sasa wewe unaenda kuona mtu bila emergency money. Sasa ona ashiki simu mbele nyuma, hiyo ndio uko nayo. Saa hii saa 8.
Imagine alinitext akaniambia mi nikuje tu yeye atalipa. Na mi nikamwambia tu yeye asilale. Sasa mimi sijui mbona ashiki.
And it is very shameful.
Uko na hakika ni mtu wa kuaminika?
By the way, huyo sasa huyo tuko talking stage. Ah, ama gojea acha ni call best yangu mwingine tuone.
Aya, sawa.
Oh, mambo babes. Ake nimekwama. Usiki Delvo ameni ghost. Imagine. Imagine ati sahi mimi sina pesa ya Uber. Unaweza niokolea aki imagine anything. Nita appreciate. Eh?
Wewe msichana, niko kazi na unanichelewesha.
Aki kidogo tu, si niwe natafutia pesa. Oh, ama nipeleke kwa best yangu mwingine hapo Karen.
Hapana, wewe unataka kunipigisha trip ingine na hata pesa ya hii trip hauna.
Imagine that's the only way. Aki sahi mimi sina do. Nisaidie tu.
Na tukienda huko na huyo pia patikani. Ni nani wako? Ni wazazi ama?
Hapana, hao ni mabeshte zangu tu.
Tufanye hivi, eh? Nabaki na simu yako, twende kwa police station hii hapa. Ukinilipa na kurudishia simu.
Oh my God.
Sasa nitacommunicate aje nisaidike?
Wewe.
Aki uishe please.
Sasa kila siku mimi siwezi kuwa nabeba watu kila siku wananiambia hawana fare, au kama huna pesa.
But like mimi hutaki kunielewa. Hutaki kunielewa. Sasa nimekwambia nikutaki sasa nitacommunicate aje nisaidike.
Hapana. Wewe hapana, utanilipa police station.
Uishe.
Kila kitu police station.
Aki ngoja basi ni make call ya mwisho.
Hapana. Leta simu, nitakurudishia ukinilipa.
Ama unataka nikulipeaje?
Wewe utanilipa police station, kila kitu police station. Yo, hatunataka ni watoto wa siku hizi mko na mchezo. Unanilipa ndio nakurudishia simu.
Unaona mimi najaribu.
Umeniweka hapa mimi tumetoka kutoka.
Hata gani, imagine ingekuwa tu mtoto wako ndio unapeleka hivyo police station.
Hapana. Hapana, nakupeleka police station.
Imagine ingekuwa sister yako.
Lazima unilipe ndio nakupatia simu. Eh. Alafu una offer tunataka kunilipa na nini?
Hapana, okay, mimi sikuwa nimemaanisha hivyo.
Unajua nyinyi wasichana wadogo ni wakora sana.
Ni venye wewe umeoverthink.
Hapana. Utanilipa. Utanilipa. Mjaribu kumpigia simu kesho gani?
Ama like uende nikutumie kesho. Like I promise.
Hapana. Asipolipa au shika, piga simu. Asiposhika wewe ndio utashikwa.
Ona, haja gani tufike police station na tunaweza kwa kitu hapa tuongee.
Mtu mmoja asiposhika simu unashikwa.
Si tunaweza ongea tu kama watu wakubwa.
Mtu lazima ashikwe. Kitu lazima ishikwe. Si ulidhani nacheza, si ndio hii tumekuja kwa police station.
Mimi yake ni mtoto.
Hapana, leta simu, twende haya tumefika.
Mtoto.
Twende tuandikishe.
Kidogo tu.
Unanipatia simu, nashika, twende tuandikishe. Unanilipa ndio nakurudishia simu.
Sawa, kidogo, kidogo. Hey my love. Aki guy nimekumiss. Aki it's been long. Oh, naweza kuja kwako?
What?
Guy, please acha tu nikuje. Sawa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Duncan. Imagine mimi na kudrunk call. Juu nimekuumiza. I wanna see you. Si najua uko na babes wako si ni best yangu. Kwani kuna shida?
Wanaume hatuna bahati.
Unaweza na sawa. Oh yeah. Bernard. Hi Bernard. Yeah, si unajua tu of course nikikupigia ninataka kuja kwako. Yeah, of course, mbona nisikuje? Like naweza kuja sai sai, you know me. Oh yeah, alikuwa nataka aje? Sai niko mbali like naweza hitaji kitu kama 2K ya Uber. For real unatuma? Akina najua tu unakwanga tu tajiri. Nilijua tu. Anyway, so tuma tu sahi nakuja like right now. Oh, I love you baby. Seen of you. Mwah, mwah.
Hii ni maajabu.
Okay.
Wow. So?
Ah. Hata ndio huyo ametuma. Nirudishe home.
Ati nikurudishe home? Huyo wa mwisho umepigia si amesema
Wewe shida yako ni gani? Si nimekwambia nirudishe home. Si shida yako ni pesa? Sina kulipa. Nirudishe mali umenitoa. Hebu nirudishe kwetu.
Blood of Jesus.
Wasichana ni wakora. Wasichana ni wakora. Excuse me, habari zenu.
Nzuri.
I am selling this. My name is Daniel Omweri. Sorry, my good name is Daniel Omweri. First of all, my grandma is sick. She's admitted in Kenyatta. She's raised me all my life, and now she's fighting for her life. Now I'm trying to sell this to support her.
Hey, bosi.
Sorry, but we can't buy right now.
My grandma is sick.
I'm sorry, but hiyo iko kwa budget ya leo msee. Hiyo iko kwa plans bana.
You are not listening to me. My grandma is sick.
Najua, lakini
I am selling this to support my grandma. Naomba tu support. Naomba. Naomba support.
Oh my God.
Naomba support. Naomba guys. Naomba. Naomba. You can't even support my sick grandmother. Stupid.
What?
Hello. My name is Samuel Omweri. My good name is Samuel Omweri, and I am selling some items here to support my daughter who is in India. I'm trying to support my daughter who has leukemia. My daughter has leukemia, na nataka kumpeleka India. That's why I'm selling this.
Hiyo kitu haikuwa hivyo.
My daughter has leukemia.
Kutoka hivyo unajua?
I'm trying to sell. My good name is Samuel Omweri. My good name is
Wakamwacha akiwa paralyzed.
What be this? Jesus.
Hello. Hello.
Hi.
Hello. We can't buy today.
Excuse me, please give me a chance. My name is Vincent. My good name is Vincent Chacha. I lost my wife.
You lost your wife?
Yes, and we can't afford to bury her. So I'm selling this to raise money for the funeral. You see, it's better than begging.
I agree. We shall support you.
Ah, thank you. So, hizi ni 50, hizi ni 50, hizi ni soap.
Ah, okay. And how is your grandmother?
Grandmother, I don't have a...
Do you remember us?
Unatukumbuka from yesterday?
Oh, my grandmother. She managed to get a ticket back from India. She's leukemia free now.
I thought she had arthritis. Si ulisema ako na arthritis huko Kenyatta Hospital.
Then
Si urudi tununue. Kuja. Ona msi anaenda. We, si ukam. Kam
Na unaenda tena kabla tu support bibi mkufi.
Hawa si wanakuaga wakora hawa.
Hao siku hizi wanauza stories za uongo. Tumempata.
Unajua story ndio uzanga. Hawajui tunawajua. Wakora wa.